Wizara ya Madini.
Ya eneo unayolipa inaendana na thamani ya eneo lilopo, sio thamani ya eneo ambalo unataka kuhamia. Leo ukifidiwa, ukiamua kwenda kununua eneo ambalo eka moja ni milioni 20, hiyo sasa ni juu yako. Ukiamua kwenda eneo ambalo kuna ardhi ya 100,000 kwa eka, sasa wewe ni juu yako. Kwa sababu sheria ndio inayotuongoza tusimamie fidia kwa haki na uhalali wote kulingana na eneo linalofanyiwa uthamini. Huo ndio ukweli. Saa nyingine kama ukweli unauma, lakini ukweli ndio unatakiwa usemwe ili ukuwe huru, na tujue kwamba mwenye dhamana, Rais ambaye ametupa dhamana ya kumsaidia kila mtu kwa nafasi yake, ametutuma kuhakikisha kwamba haki yenu inasimamiwa, mnapata kilicho haki yenu kulingana na mahali mlipo na kile kilichothaminiwa.
Sheria ya fidia inahitaji tulipe kwa soko la bei ya sasa hivi, na ndio maana tukafanya utafiti. Kwa hiyo naomba niseme tumejiridhisha kwamba bei ya soko kwa eka hapa ni milioni 2. Swali lingine ambalo limeulizwa ni kuna mwananchi ameomba ufafanuzi kuhusu cut off date. Cut off date maana yake ni kwamba baada ya eneo kutangazwa kwamba linatakiwa, mwananchi atakiwi kufanya maendelezo yoyote. Ameelezea tarehe tofauti kwamba wananchi walikataa, wananchi wakakaa vikao, wananchi wakakataa kila kitu, lakini cut off date ilikuwa imeshatangazwa na haibadiliki.
Wizara ya Madini.